E bwana, angalizo kama unaangalia movie alafu ni wale watu ambao wanaogopa movie za matukio ya kutisha ama movie za ajabu ajabu, hii movie haikufai maana inatisha ajabu sana. So shuka hapo chini, kuna movie ambazo zitakufaa lakini hii haikufai. Wale ambao wanaweza basi let's go. Huyu bidada anaitwa Sky, ni mwanamitindo. So alikuwa ampata ajali yeye pamoja na boyfriend yake, lakini boyfriend yake alifariki ndo akawa ambaki hai, lakini ilichukua miaka 4 hadi yeye kurecover. So baada ya amerecover ndo alikuwa amebidi aendelee tu na ile kazi yake ya wanamitindo. Sasa kuna siku moja alikuwa ampata maumivu, ili atulize maumivu alikuwa anakuja kwa rafiki yake ambaye anaitwa Lewis ili apate stimu za maunga, ile madawa ya kulevya. Lakini kufika pale rafiki yake akamwambia, tangu boyfriend yako afariki ilikuwa hujamtembelea, ni leo una shida zako ndo akaja kuja kwangu. So akamwambia please wewe niletee dawa bana, tusigombane. Wakaanza kufokeana hapa, lakini akamwambia sawa, nitakuletea hizo dawa, so nataka dawa tu kaniletee. Sawa, wakawa wamefokeana pale, lakini Sky alikaa kama masaa 4 yule rafiki yake akawa hatoki. So ile ameenda muangalia, akampata rafiki yake anatoka huko anapiga kelele, kuuliza kuna nini? Akawa amemwambia hebu angalia huko nyuma, ile anaangalia akakuta hakuna. Ah, kumbe ndo nini sasa? Lakini alishangaa mdomo wa Lewis ulikuwa unapanuliwa kama na mtu, lakini alikuwa haonekani. Ile anamkaribia Lewis, Lewis bana alismile bana. Kusmile akajua huyu jamaa amechizika na hizi dawa ambazo amevuta. Lakini sasa Lewis alichukua chuma fulani, bidada akajua huyu stimu zimemshika anataka kunibaka ama niue. Lakini cha ajabu ile Lewis alichukua kile chuma na akaanza kujigonga yeye mwenyewe mpaka akadondoka akafariki. E bwana we. So before tuendelee na unyama, ningependa usikusubscribe na kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kile unyama nitakapost. Kama umefanya hivyo basi let's go. Sasa lile tukio lilikuwa limemtatiza sana huyu Sky. Sasa ila kama yaamua apigie polisi wapate habari, lakini akakumbuka hapa kuna madawa ya kulevya, alafu yeye ni mtu maarufu, so ingemharibia sana, ikabidi tu avunge ajichenge mpaka nyumbani. Lakini ile amefika nyumbani alikuwa ana stress kinoma noma, alafu alipokuwa amelala alikuwa anagutuka kutoka kwa ndoto, anaona vitu vya ajabu, akawa hata haelewi. Tunatupa siku iliyofuata hapa akiwa anaandaliwa kwa ajili ya kufanya tangazo fulani, mara matokeo ya kutisha yalikuwa bado yanagonga akilini mwake, huku akatextiwa na unknown number ikiwa inamuuliza usiku wa jana ulikuwa uko kwa Lewis? Hakufuatia shughuli ile text, akawa anajiangalia kwa kioo before akaperform. Alishtuka kumuona Lewis nyuma yake, ili akijaribu kuyumba upande wa left naye anayumba, ili anageuka akakosa mtu. Alipoangalia akaona anapasuliwa mdomo, akapiga kelele, lakini kuangalia hakuna kitu. Sema huu ni ujinga gani? Sky after maliza kuperform, kuna huyu mwamba fulani hapa alikuwa amemuomba wapige picha angalau, maana si unaelewa Sky ni mtu maarufu, so ile wanapiga picha yule mwamba alikuwa kama anataka kummeza bana. Sky akashangaa, huyu naye ni vipi? Kuka kuja polisi wakaangulia mtu waswa kama ameenda mpaka mahali kwenye bafu akawa ameenda kujiweka sawa. Ile amerudi kuona mtoto fulani akasema pia anataka kupiga picha naye, lakini yule mtoto akawa ameanza kutabasamu kama venye Lewis kabla afya ya venye alifanya. Akashangaa kitu gani tena? So baada ya kuwa amerudi zake nyumbani, alimpigia rafiki yake kumwambia kuna vitu vinaendelea kwenye akili yangu, hata sielewi kama ni kweli ama mimi ndo nina mawenge. So akamwambia njoo nyumbani kwangu sasa hivi, nataka tuje tuongee. Ile alipomaliza kupiga simu, after ameangalia hapa chini akakuta vitu vimekuwa warawara na vilikuwa ameviweka vizuri sasa hivi. Ile anaangalia hapa kwenye mlango akajiona amekuwa watu sita, akawa ametoka mbio ili aende mlangoni kufungua, akaona mtu, kumbe ni rafiki yake. Akapiga kelele, akauliza una nini lakini una mawenge? Wewe ni Ibra Konde Gang chizi? Sky akawa amemwambia huyo rafiki yake, ona hapa chini. Ile anamuonesha, alishangaa pale chini hapana chochote, venye alikuwa ameona hakuna. Unafaa uende kwa therapist akakushauri. Huyu rafiki yake akawa ashamwambia hivyo, lakini bidada akawa amemwambia, wajua mimi sasa sielewi, naona vitu vya ajabu, alafu baada ya muda naona mambo yangu yote yako sawa, alafu nikae naona vitu vingine vya ajabu, yaani hata sielewi. Akamwambia hizo tu ni mawenge, ndio nakwambia unafaa uende kwa therapist akakushauri na usipende kuwa peke yako. Baada pale amelala, akawa ameota ndoto ya kile kifo cha yule boyfriend yake ambaye alikuwa amekufa kwa gari, akawa ameshtuka. Ile amelala tena anamwangalia rafiki yake akamwona amekuwa na ile smile, akapiga kelele mpaka akawa ameanguka chini jamani. Ile anaangalia rafiki yake hayuko, kumbe hata alienda kitambo. Baada ya muda asubuhi, rafiki yake ndo akawa amefika, karibu chai hapa, lakini kwani hata alitaka hiyo chai, akawa ameichenga akaenda kwenye room akajifungia, akawa anajiuliza sasa kitu gani ambacho kinanitokea jamani. Baada pale maisha ikabidi endelee, so akawa ameenda tena kwenye ile mashindano yake, mara akaona kama mguu wake umevunjika, akapiga kelele, zile taa kuwashwa, akaangalia mguu wake uko sawa. Nini mnanichezea shere? Mimi nimeona mguu wangu umevunjika. Mguu wako umevunjika gani wewe? Wewe umejiangusha mwenyewe. Akawa ashatolewa kwenye ile mashindano, akawa anajichenga. Ile anafika huko akamwona yule rafiki yake anamcheka, akawa anashangaa vipi tena. Ile amefika kwenye dressing room yake akapata vitu vimemwagwa mwagwa, yani kuko warawara kishenzi. Akajua kabisa ni yule rafiki yake kama amemfikia. Wewe naomba kutumu mwage vitu vyangu, vitu vyako vipi? Wewe ni mjinga nakuuliza, una bifu na mimi? Yani akamfokea kinoma noma. Sasa baada pale yule bosi wake akawa amekuja akamwambia, unafaa ujitayarishe ukatoe hotuba kwa wale watu ambao wamekuwa Kupatia ule mkataba mpya. So after amefika pale, ile anataka kutoa hotuba, mara akamuona Lewis akaanza kumchekea, akaanza kufoka, "Wewe Lewis, achana na mimi nakwambia, achana na maisha yangu, acha ujinga, wewe ni mjinga nakwambia, acha ujinga." Alifoka sana mpaka wale wawekezaji walishangaa kama wameona nyoka kavaa chupi, lakini akashangaa, mbona hakuna kitu kama hicho, nini mpaka kinaendelea katika maisha yangu? Sky alihisi kuchanganyikiwa, yani alikuwa anajiuliza maswali, yeye mwenyewe bado anakosa majibu. Ile alipokuwa anaendelea kushangaa, mara akamwona Lewis amemshika, akamsukuma, ile anamsukuma, kumbe hata ni mmoja kati ya wale wawekezaji, akawa amemsukuma mpaka akaanguka. Sasa baada ya pale wale wawekezaji wakasema hawataki tena mkataba na mtu ambaye ni chizi. Huku ile new number ilimtext tena na ikamwomba waonane, alafu ikamtumia picha ya yule mwamba kwa jina la Lewis kabla hajakufa. Ile anaendelea kuangalia ile picha, mara alipoangalia kando tu akamwona Lewis. Kupiga kelele kuangalia hakuna chochote. So ikabidi ajichenge mpaka kwa yule mwamba ambaye anajua story kuhusu Lewis. So kufika pale ndio yule mwamba akaamua mweleze ukweli kuhusu kifo cha Lewis. Hapa mtazamaji, nataka tuelewane vizuri, maana panachanganya kidogo. Sasa huyu mwamba alimwambia kuna bidada ambaye anaitwa Smile, alikuwa mwana mitindo kama wewe na alikufa miaka kadhaa iliyopita. Kwa hivyo hawezi ruhusu ndoto yake itimizwe na wakati hakuitimiza. Ndio maana anakuandama wewe katika kila hali na huwezi ukamkwepa. Ili umkwepe, unafaa uachane na hii kazi ya wanamitindo, uishi maisha yako ya kawaida ambayo hayahusiani na hivi vitu, na usipofanya hivyo ataendelea kukutumia kuua watu wengi zaidi ya hao ambao umeona wakifa. Lakini bidada kuambiwa vile alianza kufoka bana.
Umerukwa na akili, hicho kitu hakiwezekani, siwezi fanya huo ujinga mimi.
Ile ukiwa bado anagombana, mara mafansi wake wakaja wanataka kupiga picha naye, akawa amekimbia bana, hataki hizo story. Lakini ukweli ndo huo, washapewa. Aidha apigana na ile nafsi aiue ama achane na hizo sanaa. Ila amfika zake nyumbani akawa amepanga achukue kila kitu chake atoroke katika huo mji akaendeleze maisha yake kwengine. Na ila anatoka nje akakutana na kundi la watu kama 20, tena wote wana smile bana. Akawa na wasiwasi, akawa anaangalia kando huku akijaribu kuwakwepa. Ile anaangalia tena akakuta wamefika hapo karibu yake bana. Hii alitoka mbio, watu wakawa wanamfukuza bana. Da! Kufika mbele wakawa wamemzingira. Bidada akajua kifo bana. Da, bidada akawa anapiga kelele. Lakini walimshika na wakamweka mkono kwenye mdomo. Bidada akawa ashaona giza. Alipoamka akajikuta yuko hospitalini, alafu yule bosi wake alikuwa yuko hapa karibu, akawa amemwambia unatoka ukaonane na wale watu ambao uliwakosea juzi, ambao waliekeza pesa zao kwako, alafu juzi ukafanya mambo ya kipuzi. Kwa hivyo baada ya kuonana nao unafaa ukaperform mahali. Lakini bidada akasema haiwezekani, mimi nataka muda wangu nikapumzike. Akaambiwa ukapumzike wakati watu wamewekeza pesa kwako. Lakini bidada akasema hicho kitu hakiwezekani. Kwa hivyo nini mnajali pesa, mjali mimi nikiwa salama ama siko salama? Mnajua vitu gani ambavyo vinanisumbua? Walikuwa wanafokeana pale. Baada ya kuletana juu, bosi wake akawa amesmile, akajua kabisa da, nimemuua. Yule bosi wake akaenda mpaka hapa kwenye kioo, akagonga kile kioo, alafu akakiangalia huku bado anasmile, akaanza kujidunga dunga bana mpaka akawa amejiua bana. Bidada alilia kinoma noma, akawa ametoa ile sindano, akawa ameenda mpaka pale kwenye mlango. Mara akagutuka ameshika yeye ile chupa, akashangaa imekuwaje? Na kuangalia hivi yule bosi wake amekufa, kumaanisha ndo amemuua. Yani ile smile inamuandama kinoma noma kama venye aliambiwa na yule mwamba. Ile anataka kutoka nje akagundua na hizi damu anaweza kuonekana ndo muuaji bana, wakati hajafanya kwa kupenda, ni ile nafsi ya kishirikina. Akawa amevaa ile koti fulani, ile anatoka nje, polisi wakawa wamemwandama, mwambia wewe, mbona una damu? Anataka kumshika bidada akawa ashachukua bunduki na akawa ashajichenga mpaka huko nje ili amfuate yule mwamba ambaye alikuwa amemwambia anafaa akwepe ile nafsi ama apigane nayo. So kufika pale akamwambia mwamba, mimi nimekuja nataka unisaidie. Mwamba akasema nilikuwa najua tu lazima utakuja, huwezi ukakimbia hiyo nafsi. So nataka ulale hapo utulie, na kila kitu ambacho utakiona ujue ni imagination. Kwa hivyo hata ukijiua sio wewe ambaye utakuwa unajiua, utakuwa unaua hiyo nafsi. Umenisikia? Kwa hivyo tulia. Na after hiyo nafsi imekuja, hakikisha unapambana nayo hadi uwe umeiua. After tu ametoka yule mwamba, hata dakika moja haikuisha, Madam Smile mwenyewe ndo akawa amefika. So ndo akawa anamuona face to face kwa mara ya kwanza. Da, ilikuwa ni vita nyingine ya hatari. So bidada akajua mimi nisipomuua huyu ataniua mimi, alafu ndo atachukua mwili wangu ili akautumie yeye kutimiza ndoto zake. So yule Madam Smile akawa ameamua mpasue mdomo, lakini yule bidada aliuma vile vidole vya yule Madam Smile, alafu akawa anachukua ile sindano akawa amejidunga dunga, kumbe akijidunga yeye ndo alikuwa anamuua yule Madam Smile. Akafanya vile paka yule Madam Smile akawa ashachimba, maana aliona huyu jamaa ataniua kweli huyu. Sasa baada ya muda yule bidada akawa ameenda Kwenye ile performance yake kama venye alikuwa ameambiwa na yule bosi wake kabla hajakufa, watu walikuwa na raha sana kumuona, lakini ile anaangalia mbele mara akamuona Madam Smile mbele yake, lakini kama vile alikuwa ameambiwa ile amuone Madam Smile anafaa ajiadhibu Yesu, akaanza kujishika tumbo na kujipasua bana. Ile amejipasua ndo ile nafsi ya Madam Smile ikatoka ndani yake, na akaona ili asababishe watu wote wafe pale, ikabidi ajitoe muhanga. So akachukua ile mic na akajidunga nayo ya jicho na akawa amekufa pale. Watu wakashangaa imekuwaje, lakini aliona yeye kupigana na yule Madam Smile ingekuwa ngumu. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa unyama. Naambia umeonaje unyama? Mimi naitwa Mr. Nao na ni Mr. Nao Recap TZ. Huu unyama unaitwa Smile Part 2. Ipate Netflix. Goodbye, tukutane katika video itakayofuata. Ciao.
I